Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amelitaka jeshi la magereza nchini kuangalia uwezekano wa kuwaajiri kwa mikataba wafungwa wanaomaliza kutumikia vifungo vyao na kuonesha ujuzi mzuri ili waendeleze vipaji walivyo navyo na kulisaidia jeshi hilo kuzalisha kwa tija. Waziri Nchemba amesema hayo jijini Arusha wakati wa uzinduzi wa nyumba nne za maaskari wa gereza la Kisongo mkoani humo. Sichilela Kongola ana taarifa zaidi.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha pamoja na viongozi wa serikali ya mkoa huo wamejitokeza katika uzinduzi wa nyumba za makazi ya askari wa jeshi la magereza. Mkuu wa jeshi la magereza nchini Dr. Juma Malema amesema ujenzi wa nyumba hizo utasaidia kupunguza uhaba wa makazi ya askari wa jeshi hilo.
Nyumba tulizo nazo ni 4221 ambazo kati ya hizo nyingi ni chakavu. Hivyo kuna upungufu wa nyumba 9800. Ujenzi wa nyumba hizi umeweza kupunguza tatizo la makazi kwa takribani 30% kwa gereza la Arusha.
Upande wake mkuu wa jeshi la magereza mkoa wa Arusha Hamis Nkubasi amesema nyumba hizo zimegharimu zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo zinatokana na miradi ya uzalishaji inayofanywa na shirika la uzalishaji la jeshi la magereza nchini.
Nguvu kazi na utaalamu wametumika askari na wafungwa walioko magerezani. Iwapo nyumba hizi zingejengwa kwa kutumia makandarasi, gharama ya nyumba ingeongezeka kati ya asilimia 40 hadi 60 ya kiwango kilichotumika.
Naye mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ameshauri serikali kujenga utaratibu wa kuwatumia wafungwa walioko ndani ya magereza kupata taarifa mbalimbali za uhalifu unaotokea katika jamii.
Kwa kufikiria hata kwa wale watakao volunteer taarifa za uhalifu nje ama zana ambazo wamezificha nje, waweze kuwa na confidence ya msamaha na uhuru wao baada ya kuvolunteer information. Mnaweza mkapata vitu vingi sana huku nje.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amesema mashirika yote ya uzalishaji yaliyo chini ya taasisi zilizopo kwenye wizara yake yanapaswa kuona namna yanavyoweza kuzalisha kwa tija.
Labda kuliko kuwa mnaanza upya kila wakati, wale ambao naona wamesharekebishwa vya kutosha, mnaweza mkawa mnaangalia uwezekano wa wakishamaliza mafunzo yao yale na mkaona wamefuzu wamerekebika, angalia uwezekano wa hata kwa mikataba kuweza kuwatumia katika shughuli hizi za uzalishaji. Kuna watu wengine wanakuwa wazuri sana, lakini wakitoka kwenda kuanza moja, kwenda kuanza maisha moja uraiani, kuna wengine wanasukumwa kwenda kufanya tena vitu vya kihalifu.
Sichela Kongola, TBC1, Arusha.